A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Leo tunazungumzia mada yetu ile ile ya toba, mada ya toba. Toba ni jambo kubwa sana. Na tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameugawa huu mwezi wa Ramadhani katika makumi matatu. Kumi la kwanza likajumuishwa katika rehema. Kumi hili la pili ambalo tunalimaliza leo na kesho, hili ni kumi la maghfira. Basi tukasema kwamba hili ndio kumi ambalo watu inafaa sana wajipambe, kwa sababu watakapojipamba na maghfira wakatubu, kumi la kutubu, wakatubu, basi watakapotubu, basi Mwenyezi Mungu ndiyo atapata fursa sasa ya kuacha huru na moto. Moda katika faida ya toba ni kwamba mtu huachwa huru na moto. Maana yake nini? Maana yake ikiwa hakutubu, Ramadhani imeingia yote, lakini hakufanya toba, namna alivyoipokea na namna anavyoigawa, basi anavyoiaga ni vile vile tu, hakuna tofauti. Hakufanya toba na yaani Ramadhani imeingia, ana mzigo wake wa madhambi ambao vile vile akitoka, inatoka Ramadhani na malizika, pia anamalizika katika mzigo wake wa madhambi ambao yeye hakutubu. Kwa hivyo huyu mtu ambaye hakutubu basi hawezi kuachwa huru na moto. Na tukasema msamaha wa Mwenyezi Mungu, utajiri wa Mwenyezi Mungu tofauti na utajiri wa mtu wa kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa vyovyote mtu awe na madhambi ya kiasi gani, awe na madhambi ya kujaza ardhi na mbingu, lakini kama atatubu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, toba nasuha, akatubu toba ya kweli, basi madhambi yake hayo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anaweza akamsamehe madhambi yake bila shaka yoyote. Na kumi hili limewekwa kwa ajili ya toba. Binadamu alivyo tofauti tofauti, mwanadamu kuweza kusamehe wakati mwingine, kwa mfano tajiri anaweza kuwa na mali nyingi tu, lakini asimsamehe fakiri hata 1000 asimsamehe. Nitatoa mfano. Siku moja katika miaka ya nyuma hii iliyopita, kuna bwana mmoja alifungua duka la biashara. Akaenda kwa bwana mmoja ambaye huyu yeye anauza wholesale. Akamwambia, bwana, mimi nataka kuanzisha vipuli vya umeme, duka la vipuli vya umeme. Kwa hivyo nakuomba bwana unisaidie, unikopeshe mali niweke mlango nimeshapata. Akamwambia hamna tatizo, lakini unaye wa kukudhamini? Unaye wa kukudhamini? Akasema naye. Akamleta mtu. Mtu yule alivyompeleka ikaonekana kweli ni mtu safi, anafaa kuaminiwa. Akampa vifaa vya shilingi karibuni milioni 1. Alivyompa vifaa vya milioni 1, bwana yule akaingiza ndani ya duka, akaanza kufanya biashara. Kafanya biashara, kafanya biashara, ndani ya mwaka tayari akalipa 500,000 katika milioni 1, ikabakia 500,000. Lakini sasa ikatokea balaa, ikamtokea balaa, duka lake likaja likavunjwa. Lilipovunjwa duka lake, ile bidhaa yote ikaibiwa. Kwa hivyo sasa akawa amekwenda muflis, amefilisika. Akenda kwa yule bwana aliyomkopesha bidhaa, akamwambia, bwana, mali yote imefilisika. Kwa vile kama imefilisika, sijui wewe sasa unasemaje. Akamwambia, mimi nakuandika kwenye deni, wewe utakuwa utalipa polepole katika njia yote utakayopata mpaka umalize. Akamwambia, basi kama hivyo nashukuru, maana niliogopa pengine unaweza kunipeleka pengine. Yule bwana pamoja na kafilisika, lakini akawa anafanya juhudi.
Anafanya juhudi, anafanya juhudi, anafanya biashara nyingine ndogo ndogo, akipata anakwenda kule. Basi akabahatika, kwa bahati nzuri akalipa mpaka zikabakia shilingi 7,000. Deni ile ya milioni 1 kalipa mpaka ikabakia 7,000. Basi baada ya kubakia 7,000 sasa wewe tizama, yani mtu milioni nzima anadaiwa, kalipa mpaka imebakia 7,000. Lakini alipokwenda sasa kufanya hesabu ikaonekana anadaiwa 7,000. Lakini tajiri hakukubali kumsamehe ile 7,000. Akaambia basi utalipa polepole. Akaendelea kulipa. Katika 7,000 akalipa 4,000, ikabakia 3,000. Lakini hapo hapo bado vile vile yule tajiri hakuona kwamba huyu bwana kajitahidi sana mpaka sasa imebakia 3,000, basi sasa mimi nifanye nini? Nimsamehe. Hapa nimsamehe kiasi kilichobakia. Bado akaendelea kumdai. Akaendelea kumdai mtu aliyofilisika. Huyu bwana yeye tajiri, na ilitakiwa amsamehe angalau hizi 3,000 sasa amsamehe, lakini bado hakumsamehe. Kwa vile hakumsamehe yule bwana akafanya juhudi mpaka ikafanya nini? Mpaka ikamaliza ile 3,000 akampelekea. Baada ya kumpelekea tajiri akafurahi sana. Saa mashallah, bwana umejitahidi, sikufikiria kama utafikisha wewe kulipa pesa zote hizi. Lakini sasa mimi nakueleza hivi, kwa kuwa umejitahidi namna hii, kuanzia sasa ukitaka kufungua tena biashara hata ya milioni 3, milioni 4 nitakukopesha, kwa sababu unajua kwamba wewe ni nani, ni mwaminifu, nitakukopesha. Kwa hivyo unaona hapa nini tunajifunza? Yaani pamoja na jitihada yote yule bwana, lakini tajiri hakuweza kumsamehe hata 3,000, kamwambia endelea kulipa. Baada ya kulipa sasa anamwambia niko tayari kukukopesha hata milioni 3, hata milioni 4. Kwa sababu nini? Kaona kwamba huyu mtu ni mwaminifu. Sasa tizama utajiri wa tajiri wa kibinadamu. Binadamu yani msamaha wake katika mambo ya mali uko mbali sana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye katika msamaha wa madhambi, fanya madhambi wewe yatakayoenea ardhi na mbingu, lakini ukitubu toba nasuha, basi hapana shaka yoyote Mwenyezi Mungu atakusamehe, na wala hawezi kusema kwamba akakuona Mwenyezi Mungu kwamba kwa toba uliyofanya basi nakufutia dhambi nusu, uendelee tena kufanya, ukiendelea tena kufanya ukienda vizuri ndio nitakusamehe na dhambi nyingine. Ila Mwenyezi Mungu anachotaka ni toba ya kweli. Ukifanya toba ya kweli, Allah ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu kukusamehe wakati mwingine inakuwa ngumu, hasa katika mali, lakini Allah hakuna kitu anachukia kama madhambi. Lakini ukikaa vizuri, ukakaa vizuri, ukamuomba Mwenyezi Mungu, hata kama dhambi zako zimejaa ardhi na mbingu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe na madhambi hayo. Kwa hivyo yeye anachotaka hapa ndio tunaona sisi kwamba kuna tofauti kubwa. Kumbe Mwenyezi Mungu, wewe fanya madhambi utakayoyafanya. Kuna bwana mmoja aliua watu 99. Kaua watu 99. Akaenda kwa ulamau akamwambia, bwana we, mimi nimeua watu 99. Tumefahamiana. Lakini nataka nifanye toba. Tumefahamiana. Sasa je, nikifanya toba Allah mimi atanisamehe? Yule mwanachuoni akamwambia hapana, watu ulioua wengi, kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusamehe. Alipomwambia vile yule bwana na yule ulamao akamuua na yule ulamao, akawa sasa katimiza watu 1000, akatimiza watu 99, 100 kamili, katimiza 100 kamili. Baada ya kutimiza 100 kamili, sasa na huyo aliyemuua wa 100 ni mwanachuoni, sio mtu hivi hivi tu. Sasa akawa anafikiria, lakini bado anataka toba, bado anataka toba. Akapita akaona, akaenda kwa mwanachuoni mwingine, akaambia bwana, mimi nimeua watu 99, alafu nikaenda wa 100, huyo alikuwa ni mwanachuoni, lakini sasa mimi naomba radhi, naomba, nataka nitubu. Je, Mwenyezi Mungu atanisamehe mimi juu ya madhambi yangu haya? Mwanachuoni akamwambia naam, lakini utubu toba ya kweli. Ukitubu toba ya kweli, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe. Tumefahamiana. Basi yule bwana akajipinda katika kutubu, akafanya toba, akafanya toba. Baada ya kufanya toba sasa akafa yumo ndani ya toba, basi Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake yote yale na akamuingiza peponi. Kwa hivyo inachotakiwa Tuone kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tofauti na mwanadamu. Mwanadamu kwa lake, basi hata yule tulivyoona katika tajiri, hata 3,000 iliyobakia anamwambia kwanza itafute. Lakini kwa Mwenyezi Mungu haku hivyo. Mwenyezi Mungu unaweza wewe ukawa una madhambi mengi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakusamehe. Kwa hivyo tunasema kumi hili la sasa tunalokwenda nalo ni kumi la toba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tutubu toba ya kweli. Yoyote atakayetubu toba ya kweli, basi hapana shaka Mwenyezi Mungu atamsamehe. Ya ayyuhalladhina amanu, na toba ya kweli haiwezi kupatikana mpaka kwa takwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Takwa ndio anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa ukiwa nayo, basi hii takwa ndio itakuwezesha kutubu. Takwa itakuwezesha kutubu. Na hakuna tajiri aliye mkubwa zaidi duniani kama tajiri wa takwa. Unapokuwa una takwa, ndio hii anasema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo unapokuwa mcha Mungu, wewe ujue ni tajiri, ni tajiri kweli kweli, sio maskhara. Ukishakuwa na ucha Mungu, basi tayari madhambi yako utasamehewa, dunia yako itakuwa nzuri na akhera yako itakuwa nzuri. Lakini utajiri ambao wa kukosa takwa ndio umefakirika. Fakiri ni yule mtu ambaye aliyokosa takwa. Ikiwa ukikosa takwa, basi ujue hapa duniani utafedheheka na utakuwa mtu wa shida sana. Kaburini utafedheheka na utakuwa mtu wa shida sana, na kesho akhera utafedheheka na utakuwa na shida sana. Kwa sababu gani? Umekosa takwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Basi kinachotakiwa mtu awe na takwa, na kumi hili ni kumi la kutafuta takwa, na ukishakuwa na takwa basi utatubu, na ukitubu basi wewe utakuwa tajiri hapa hapa duniani. Kila mwenye takwa hapa duniani anakuwa tajiri, kila mwenye takwa kaburini atakuwa tajiri, kila mwenye takwa na kesho akhera atafufuliwa akiwa tajiri. Lakini ukikosa takwa hapa duniani utafedheheka, kaburini utafedheheka, na kesho akhera utakwenda kufedheheka vile vile, kwa sababu haukuingiza ndani ya moyo wako takwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattakun. Inna akramakum indallahi atkakum. Hakika Allah anasema, hakika mtu ambaye kwenu ninyi ni mtu bora, akramakum, mtu bora zaidi miongoni mwenu, huyu ni yupi? Yule ambaye mwenye takwa. Inna akramakum indallahi atkakum, mbele ya Mwenyezi Mungu mtu bora sio mwenye mali nyingi, mtu bora sio mwenye vyeo, mtu bora sio mwenye maguvu. Hapana, inna akramakum indallahi atkakum, hakika ya mbora miongoni mwenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mwenye takwa. Mwenye mali hamuingii mwenye takwa, mwenye nguvu hamuingii mwenye takwa, mwenye mambo mbalimbali ya fani mbalimbali hamuingii mwenye takwa. Inna akramakum indallahi atkakum. Kumi hili ni kumi la kutafuta nini? La kujaribu kuwa na takwa, kuijenga takwa ili tusalimike, watu wasalimike, waache huru. Likimaliza hili ushapata takwa yako vizuri, ndio na lengo la Allah. Ukishakuwa na takwa yako vizuri, ndio lengo la Allah, na hapo utatubu. Na ukitubu, madhali unatubu ndani ya takwa, Allah atakusamehe, na vile vile ndio utakapopata bahati sasa kwamba wewe kuachwa huru na moto katika ile kumi la ngapi? Kumi la tatu. Inna akramakum indallahi atkakum. Ya barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum.